Wachina wana maono ya ajabu hawa. Katika kila chuo cha Afrika kuna taasisi ya Confucius, kwa kuwa kile ambacho wanataka kufanya ni kutupa fikra za Kichina. Na hivi sasa sisi ambao tumeenda shuleni, ukimuuliza mwanako sasa ni lugha gani unataka kuisoma, kwanza ilikuwa ni Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, sasa ni Kichina. Na katika siku za usoni sote tutakuwa Wachina wadogo wadogo. Hata tukienda kubatizwa utasikia mtu anasema mimi ni Deng Xiaoping Nyakulinga. Jua swala hili lizungumzia kwa utani. Kumbukeni ya kwamba Wachina walikuwa na sera fulani, hawazai mtoto kuzidi moja. Sasa wamebadilisha, wanasema wanaweza wakawa na mtoto wa pili. Na nilisema huyu mtoto wa pili anaandaliwa, ndiye atakayefanya katika nchi za nje ikiwemo Afrika.
Habari ndugu zangu, kama mnavyoona, angalia maono ya Wachina jinsi walivyo. Sisi tupo mbali sana. Sasa wenzetu saizi wa China wanafikiria kutengeneza simu ambayo ukitumbukiza kwenye maji ya moto yanayochemka, ukafunika, mboga ikaiva na ukatoa, ukitoa ukifuta, simu itaendelea kufanya kazi. Hebu angalia Mchina jinsi alivyo mbali kabisa na teknolojia yake. Wenzetu wanawaza vitu vya mbali mno mno mno. Wamewaza simu, wameshamaliza. Sasa wanafikiria ni jinsi gani ya kutengeneza simu ambayo unaweza ukaitumbukiza kwenye chombo ambacho maji yanachemka, baadaye ukaitoa ile simu, ukaifuta, ukaiangalia tena, ukaitumia kama kawaida. Ina maana haitapata joto wala haitakuwa na tatizo la mvuke wa maji. Hebu angalia hao Wachina jinsi walivyo. Hapo wanatoa simu, wanaweka, wanaifuta ile simu vizuri kabisa, kuihakikisha, kuiangalia, je, itazima au itakuwa nzima. Haya, wanaangalia hapo. Hiyo ni practical ambayo anaendelea wenzetu wa China. Angalia jinsi wa China jinsi walivyokuwa wako juu kiteknolojia yao. Angalia huyo Mchina ameshaitoa ile simu. Haya, ameshaifuta, anaiwasha. Angalia simu iko hewani.